Tutaanza na taarifa ambayo nilikuambia ni siku ambayo taifa linaungana na ulimwengu kuadhimisha. Na katika kaunti ya Makueni leo imekuwa mwenyeji wa maadhimisho ya kitaifa ya siku ya mtoto wa Afrika. Ni sherehe ambazo zimeongozwa na mama wa taifa Rachel Ruto. Maadhimisho hayo yanawaleta pamoja watoto, watunga sera, mashirika ya kijamii na washiriki wa maendeleo kwa ajili ya kutafakari mafanikio na vilevile changamoto katika kuendeleza haki za watoto barani Afrika. Brian Nzioki anatupambania ama anatufungulia makala ya NTV Mashinani moja kwa moja kutoka kaunti ya Makueni.
Leo mashinani ni papa hapa kaunti ya Makueni, na ni katika siku ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni mpango wa bajeti kwa ajili za haki za watoto. Hebu tukasikie kutoka kwa washikadau pamoja na watoto walivyozungumza katika maadhimisho ya siku ya leo.
Bajeti ya zetu haki ndilo swala ametuleta, shirika ametuhakiki kwamba haki tutapata. Kwenyu sasa twasadiki, kwetu haki mtaleta, sisi wana wa Afrika tutang'aa tena wa. I have a right to life, to food, clean water, good healthcare and quality education, to a dignified name and a peaceful nation, not to wander the streets, cold, barefoot, alone.
Planning and budgeting for children is not just a technical issue. It's moral. It's a moral one. Our children constitute 46% of the total population of Kenya. Therefore, there is an urgent need to increase investment towards the activities of children in Kenya.
We acknowledge that no development strategy can succeed unless it invests in children and gives them the means to build a better future. Our children deserve not only education, but protection from physical abuse, neglect, diseases, and conflict.
Ask the government to contribute some money to buy some sanitary pads for the girls, because when they have them, they feel comfortable.
Children have been agitating for their voices to be heard, to be included in decision-making process, to be included in the tables that on issues that affect them.
Let us be the change we want to see. We need you, our leaders, to believe in us, to invest in us, to plan for us, and most importantly, to work with us.
Maadhimisho ya kusherehekea mtoto wa Kiafrika yaliyofanyika hapa mjini Wote yanalenga kuleta watoto pamoja na jamii kwa jumla kuhakikisha haki za mtoto zimefuatwa. NTV Mashinani kutoka hapa kaunti ya Makueni, mie ni Nzioki Brian.